Naenda kuongea kuhusu Jesus is life. Jesus is life. Yesu ni uzima. Jesus is life. Yesu ni uzima. Na tunasoma kitabu kile cha Proverbs. Proverbs chapter 8. Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 35 na 36 na 6. Biblia inasema, maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Mstari wa 36, bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimesema tunaongea kuhusu Yesu ni uzima ama Jesus is life. Bwana Yesu apewe sifa. He is alive today forever more. Hata kufa tena na hata fufuka tena, ashafufuka forever and ever. Alikufa once na akafufuka forever more. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema kwamba anionaye, verse 35, maana yeye anionaye mimi aona uzima. Anayemuona Yesu anaona uzima. Mpendwa ulio mahali hapa, ushamuona Yesu, uzima wa milele umeupata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na anasema ya kwamba anayemchukia hupenda mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Praise the Lord. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo anayependa Yesu anapenda uzima, anayemchukia anapenda mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusome John chapter 10 verse 10 to 11. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 na 11. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema mwizi huja kuharibu, huja kuua na huja kuiba, lakini yeye alikuja ili tupate uzima tele na tuwe nao tele. Bwana Yesu apewe sifa. Si kidogo, si uzima kidogo, uzima tele. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema ya kwamba mchungaji mwema. Unajua kuna wachungaji wako, lakini anasema mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia mchungaji mwema, wale wa kawaida wa kuchunga ng'ombe, kondoo, nini, lazima kama Masai, they are very serious. Kukiwa na njaa lazima hizo ng'ombe zisafirishwe mbali, wakatafute maji, wakatafute nyasi kwa ajili ya ng'ombe zao. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, and the good shepherd lays down his life for the sheep. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Angalia Yesu akateswa. Good Friday aliteswa, akasulubiwa, akafa msalabani kwa sababu yetu. Hakutenda dhambi, mwana wa Mungu, hakutenda chochote kiovu, alitenda mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alitenda mazuri, yeye atenda mema kila wakati, yeye ni mwema. He is ever good. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wetu is ever good. Imagine hiyo kuteswa yote aliteswa. I think umeangalia kwa runinga, lakini ujue huyo sio Yesu, ni mtu anaact kama Yesu. Ilo umeona hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwana wa Mungu alipaa juu mbinguni, mkono wa kuume wa baba yake. Hapo ndio anaishi na ako katika mioyo yetu, hivyo ndio tunaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Praise the Lord. Yesu ndiye mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa sababu ya kondoo. Aliteswa, akasulubiwa, yote aliyotendewa kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Praise the Lord. Haleluya. Hayo yote aliyapata ndiposa tupate uzima wa milele. Na huu uzima wa milele unapatikana aje? Ukimaliza kumpokea Yesu maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Romans chapter 10 verse 9 to 10. Kuokovu ni kukiri kwa kinywa chako. Lazima ukiri kwa kinywa chako na umpokee.
Confess your sins. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alafu mpokee Yesu. Ukimpokea, uzima wa milele umeupata ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu. Praise the Lord. In fact, Jesus died for us. The much he suffered, all that he went through until he died. This shows that he really laid his life for us. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tafakari mwana wa Mungu yale aliyoyapitia, uone ule upendo Mungu ako nao kwetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukisoma John chapter 6 verse 35. John chapter 6 verse 35. Yohana sura ya 6 mstari wa 35. Yohana sura ya 6 mstari wa 35 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema yeye ndiyo chakula cha uzima ama mkate wa uzima ambao tutaenda kupokea after this, to remember his death and resurrection. Bwana Yesu apewe sifa. After this tunaenda kupokea the Holy Communion. Tunaenda kukaribia meza ya Bwana. Praise the Lord. Yesu anasema yeye ndiye chakula ama mkate wa uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Whoever comes to him, yule anayekuja kwake, kama sisi tumeenda kwake, tumeshaenda kwake, tumempokea maishani mwetu, isipokuwa yule aliyeconfess na moyo na kinywa chake. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao anasema tukija kwake we shall never hunger. Tukija kwake hatutahisi njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na tukija kwake tukimwamini hatutaona kiu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimwamini kiu hatutakiona. Bwana Yesu apewe sifa. Kiu cha dhambi hutakiona. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwamini hutaona kiu cha kutenda maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Tuendelee na mbele. So Jesus is life and he gives life. Yesu ni uzima na anapeana uzima. Bwana Yesu apewe sifa. John 11, John chapter 11, John chapter 11 mstari wa 23, 25 na 26. Inasema hivi. John chapter 11 verse 23, 25 to 25 and then even 26. Inasema hivi. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Yesu alikuwa anazungumza na Mary na Martha, ndugu zake ama mambo wake, ndugu zake Lazarus. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unajua Yesu alikuwa anampenda Lazarus sana, na ndugu zake Lazarus hawakuwa na expect Yesu amuache ama akawie mahali alikuwa, mahali walimuendea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati walimuendea, maana everything God plans is real na lazima ifanyike. Bwana Yesu apewe sifa. Walipomwendea, Biblia inasema Yesu alikawia. Alimwambia ndugu yao ni mgonjwa mahututi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akakawia. Akawaambia mimi ni uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni uzima, muamini. Bwana Yesu apewe sifa. Wakawa wako na mastori mengi. Praise the Lord. Wako na mastori mengi. Na ikafikia mahali Lazarus akafa. Praise the Lord. Akafa. Na akakaa hapo kwa tomb siku 4. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokuja sasa, Yesu alipokuja akakutana na mandugu zake Lazarus, akamwambia sasa ashakufa na mahali yako amezikwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ikafikia mahali Mary, Martha na hao wengine walikuwa hawamwamini Yesu ni uzima kama wengine waamini. Sasa wako kwa ulevi bado, wako kwa vitu zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hawaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hawataki kumpokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ikafikia mahali Yesu akalia. Praise the Lord. Ndio maana tulivyosoma hapa wana Sunday school, John 11:35, Jesus wept. Alilia kwa nini? Alilia ni kwa sababu ya kutoamini ya kwamba yeye ndio ufufuo na yeye ndio uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Baadaye Yesu aliweza kumfufua Lazarus. Hapo ndio waliamini. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. We are supposed to believe. That's why we believe there is Jesus and we believe he died and he rose again forevermore. We are here. Hatujamuona na macho lakini tunaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Blessed is the one who believes without what? Seeing. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yesu ndiye uzima. Jesus told Martha that he is the resurrection and the life. And whoever believes in him, though he dies, he shall live. Bwana Yesu apewe sifa. So because Jesus wanted the people around like Martha to believe his word, that is the resurrection and life, he raised Lazarus from the dead. They could not believe until they saw it happen. That's why in John chapter 11 verse 35, Jesus wept. Why did he weep? He wept because of disbelief. Wakati unakosa kuamini, unafanya Yesu aweep. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unakosa kuamini, unafanya Yesu alie. Kwa hivyo unafaa kuamini. Wakristo tunafaa kuamini. Waliookoka tunafaa kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kuamini ni nini? What is faith? Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo imani ni kuomba vitu ambavyo vitatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Usione na macho. Praise the Lord. Haleluya. Yesu ni uzima, mpendwa. Kama hujaokoka uko mahali hapa, ni wakati wako wa kumpokea Yesu upate uzima wa milele, upate wokovu alafu uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus means savior, anaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaokoa. Yeye ni yule yule jana, leo na milele, habadiliki kamwe, anaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama uko hapa hujampokea Yesu ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ni wakati wako. Bwana asifiwe. Amen. Amen.
Uko pale nyumbani hujaokoka, una nguvu katika kukiri kwa kinywa chako. Fuata hii maneno nyuma yangu pale nyumbani, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, niokoe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake zote. Mimi ni wa Yesu. Umefuata yale maneno, mtu wa Mungu, popote pale unapotazama hii kipindi, tayari umeokoka. Jumapili ijayo tafuta kanisa nzuri. Kanisa zimekuwa nyingi nyakati hizi, zingine zinauza maji, zingine zinauza anointing oil, fagio, hizo vitu zote. Usiende kwa kanisa kama hiyo, enda kanisa iliye na neno. Take time kutafuta kanisa iliyo na ukweli. Kanisa wa leo ni chache sana, zile ziko na ukweli wa Mungu, zile nyingi ni sarakasi. Kwa hivyo tafuta kanisa nzuri na Bwana atakubariki. Uko pale nyumbani, uko na mahitaji, pengine wewe ni mgonjwa ama matatizo ya kijamii. Nataka ukaribie runinga yako, uwekelea mkono wako kulingana na mkono wangu, tuamini. Si lazima upewe maji ama hizo vitu zinafanywa wa leo ati ndio uamini. Nyingi ni idol worship zinazoendelea siku za leo. Amini Bwana, wewe uliye mgonjwa na utapona. Shika, wekelea televisheni yako mkono wako kulingana na mkono wangu. Nataka tuamini na Bwana atakutendea. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, ninakuinua na ninakuabudu. Wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo Na msaada wa karibu. Nainua mtazamaji wangu pale nyumbani mikononi mwako, waliye ni wagonjwa na waombe uponyaji, waliye na matatizo ya kijamii, mwana wa Mungu ingililia, leta suluhisho, maana unaweza. Na kanya kila mipango ila na njama za adui shetani kinyume cha watu wa Mungu. Na kuanzia leo, kupitia kwa nguvu za ulimi, nimelikilia ushwari kwa kila na moja. Uinuliwe Baba na uabudiwe milele. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Pale nyumbani kuna maswali mengi mmekuwa mkijiuliza, tunaweza support huduma kwa njia ipi? Kuna partnership utaiona hapo pamoja na namba yake hapa chini ya televisheni yako, partnership ambao nimeanzisha juzi tu. Kwa hivyo ukiwa unataka kusupport huduma utaweza kuweka mchango wako kwa hiyo namba na Bwana atakubariki. Nikuage na kusema kwamba Bwana akubariki, Bwana akuinue na Bwana akutende mema. Shalom, shalom.